Rais wa China Xi Jinping pamoja na Rais wa Urusi Vladimir Putin wamefanya mazungumzo wakijadili ni namna gani wataweza kumkabili Rais wa Marekani Donald Trump ambaye imepangwa wiki ijayo kufanya mazungumzo huko Alaska kati yake na Bwana Putin. Kabla ya kufanyika kwa mazungumzo hayo, viongozi hao ambao kwanza nchi zao zina uhusiano wa karibu wameona kwanza lazima wakae mezani kuangalia ni jinsi gani wataweza kwenda kuzungumza na kiongozi huyo wa Marekani, moja kati ya viongozi ulimwenguni ambao wamekuwa ni watata sana. Rais Xi Jinping wa China amemwambia mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba China inaridhishwa na namna Moscow na Washington wanavyoimarisha uhusiano, lakini pia China inaridhishwa na namna Urusi inavyoendesha siasa zake na ipo tayari kwa lolote lile na itashiriki kwa njia yoyote juu ya kukabiliana na maadui, hasa watu wa Magharibi. China ambayo ilikuwa na msuguano wa kibiashara na Marekani katika siku za hivi karibuni iliwekewa vikwazo vikali na serikali ya Marekani hasa kwenye suala la ushuru, licha ya kwamba mataifa pia ya Magharibi nayo pia yanatengeneza namna ya kuweza kuitenga China katika masuala ya kibiashara. Lakini viongozi hao wawili kwa maana Xi Jinping pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin wameeleza kwamba wapo tayari kushirikiana katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na yale ya kiuchumi. Ushirika uliopo kati ya Urusi na China ni ushirika wa muda mrefu ambao ulielezwa kabla ya kuanza kwa vita nchini Ukraine. Ni ushirika ambao hauwezi ukakoma. Ni ushirika ambao Urusi inanufaika kutokana na China na China inanufaika kutokana na Urusi. Siku za hivi karibuni Marekani iliamua kutoa tangazo la kuweka ushuru zaidi kwa mataifa yote yanayonunua mafuta kutoka nchini Urusi, huku China ikitajwa moja kati ya mataifa hayo pamoja na India. China imetumia fursa ya kuhakikisha inaagiza mafuta pamoja na gesi kwa wingi kutoka nchini Urusi kwa ajili ya kuhakikisha Urusi haiyumbi kiuchumi wakati ikiendelea na vita vyake, huku ikisaidizana na India. Sasa wakati ambapo rais wa Marekani Donald Trump akitengeneza mazingira ya kumalizika kwa vita hivyo, anaaminishwa na mataifa ya Magharibi kwamba ni China ambayo inaifanya Urusi kuendelea kuneemeka na kuendelea na vita vyake. Ndani ya miaka 3 imepambana vya kutosha, huku mataifa ya Magharibi ya NATO yakipeleka silaha kwa wingi bila mafanikio yoyote, lakini ni mpango ambao unaratibiwa na Uchina. Imefikia mahali kwamba wanaamini pengine China inapeleka hadi silaha nchini Urusi, licha ya kwamba hakukuwa na ushahidi juu ya hilo. Shirika la habari la China CCTV limeripoti kwamba Xi alizungumza na Putin kwa njia ya simu hii leo kufuatia ombi la Putin. Alimwarifu kuhusu hali ya mawasiliano ya hivi karibuni kati yake na rais wa Marekani Donald Trump pamoja na hali ya Ukraine. Idara ya Kiingereza shirika la habari la China Xinhua ilimnukuu Xi akimweleza Putin kuhusu kuridhishwa na hatua ya kuimarisha uhusiano na namna wanavyohamasisha suluhu la kisiasa kwenye mgogoro wa Ukraine. Putin na Rais Donald Trump wa Marekani wanatarajiwa kufanya mazungumzo wiki ijayo na kujaribu kuvimaliza vita nchini Ukraine. Wachambuzi wa mambo wanasema mazungumzo hayo yatatokana ni nini ambacho rais wa Marekani atakuja nacho na ni nini ambacho atamweleza rais wa Urusi Vladimir Putin. Ikulu ya Kremlin mnamo Alhamisi imesema kuwa Rais Putin na Rais Donald Trump wa Marekani wamekubaliana kukutana katika siku chache zijazo, na itakuwa ni Ijumaa, na watakutana katika eneo la Alaska. Hata hivyo, bado Urusi na Ukraine wanatofautiana pakubwa. Mkutano kati ya Putin na Trump utakuwa wa kwanza kati ya viongozi wawili tangu Trump arudi madarakani mwaka huu, na itakuwa hatua kubwa katika vita vya Ukraine vilivyodumu zaidi ya miaka 3, ingawa hakuna ahadi ya moja kwa moja kwamba mkutano huo utapelekea kufikia mwisho wa vita hivyo. Wachambuzi wa mambo wanaamini kwamba pengine rais wa Marekani pamoja na rais wa Urusi kuna mambo ambayo wanaweza kukubaliana na kusitisha vita hivyo. Lakini pia juu ya swala la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kukubaliana na uamuzi ambao utatolewa, amezungumza leo kwamba hawezi kukubali maamuzi ambayo yatafanywa bila yeye mwenyewe kuwepo. Rais Trump kwa upande wake anasema yeye ana jukumu kama rais wa Marekani kuvimaliza vita hivyo vya Ukraine. Anasema, ukitazama suala la wanajeshi, nafikiri Urusi imepoteza zaidi ya wanajeshi 20,000 tangu mwanzo wa vita, na nafikiri makadirio kwa Ukraine ni kama wanajeshi zaidi ya 90,000. Ni hali mbaya sana na tunataka kulikomesha. Unajua, hatuna wanajeshi wa Marekani huko, Ila nahisi nina jukumu la kuvimaliza vita hivyo, anasema rais wa Marekani Donald Trump. Nchini Ukraine kwenyewe, uungaji mkono wa vita hivyo miongoni mwa raia unazidi kupwaya ikilinganishwa na mwaka 2022 vita hivyo vilipoanza, ambapo robo tatu ya Waukraine walikuwa wanasema wanataka mapambano yaendelee hadi watakapopata ushindi. Utafiti wa maoni ulifanywa na shirika la Gallup umepata kuwa kwa sasa ni robo ya Waukraine wanaonekana wakieleza kwamba vita hivyo viendelee hadi watakaposhinda. Endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza mengi yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Adam Hussein.